Tukiangalia utamaduni wa Kirumi, msalaba ulitumika kama chombo cha kuadhibia au kuwateketeza kabisa wezi, majangili, majambazi na waasi, desturi za Kirumi. Na mtu aliyepatikana na makosa kama hayo, licha ya mateso mengine, mwishoni walisulubiwa msalabani na kuachwa hapo hadi kifo. Na ndio maana Yesu aliposema naona kiu, unaona Manake ni kifo ambacho anaachwa afe akiwa na suffocate. Sasa to suffocate kwa Kiingereza, kwa Kiswahili wanasema nini? Okay. Haya, hiyo hiyo. Sawa. Yaani afe kwa mateso, kwa maneno mengine. Okay. Msalaba ulitumika kama chombo cha kukomesha tabia mbaya katika jamii. Miaka hiyo, nyakati za Yesu. Tumekombolewa kwa nguvu ya msalaba. Sasa msalaba ule ule ambao ulitumika kama chombo cha kuadhibia, huo huo tunauona tofauti leo hii. Naomba nieleweke vizuri kusudi usije ukabweteka utakaposhambuliwa juu ya kuabudu msalaba. Na actually hatuabudu msalaba, tunamwabudu Kristo aliyekufa wapi? Msalabani. Okay. Baada ya uasi wa mwanadamu, uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu ulipotea. Na kama ulipotea, tunahitaji upatanisho. Kwa hiyo tunaanza kuona picha, msalaba ni chombo cha upatanisho. Kristo Bwana wetu alichukua mwilini mwake kosa au makosa yetu na adhabu tuliyostahili. Kwa hiyo ninapouangalia msalaba najiona mimi. Yesu alipopigwa mijeledi ni mimi ningepigwa mjeledi. Alipotemewa mate ni mimi ningetemewa mate. Alipopigwa kofi ni mimi ningepigwa, lakini akasema hapana, nafanya mimi. Ndio maana kila ukiamka asubuhi mwambie Yesu asante, uliteseka kwa ajili yangu. Asante, ulipigwa kwa ajili yangu. Asante. Vinginevyo ni mimi ningepigwa. Kwa nini? Sina tena dhambi. Okay. Ukisoma Isaya sura ya 53 aya 45, Isaya 53:45 anatuambia hakika aliyachukua masikitiko yetu, alijitwika huzuni yetu, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo unapotizama msalaba ni kupona yako. Kama sio msalaba usingepona, nisingepona, tusingepona. Kwa hiyo usiuonee aibu msalaba. Na sasa hiyo ni nabii Isaya alitamka kwenye zile nyimbo zake nne au tenzi zake nne za mtumishi wa Bwana. Okay. Ukisoma pia Isaya 53 aya 6 anasema sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yetu maovu yetu sisi sote. Na Bwana ameweka juu yake, juu yake maovu yetu. Kwa hiyo maovu yetu yote yamewekwa msalabani ili sisi tupate ahueni. Unaona nguvu ya msalaba eh? Okay. Aya 12 hiyo sura ya 53 anasema walakini alichukua dhambi zetu watu wengi na kuwaombea wakosaji. Alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji. Ndio maana msalaba una nguvu kwa wanaoamini. Wasioamini wanaona hamna kitu. Okay, nitatoa shuhuda baadaye. Tuangalie muono mpya kuhusu msalaba. Kutokana na mwanga na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, mtazamo kuhusu msalaba umebadilika kabisa. Msalaba sasa ni chombo cha ukombozi, si chombo cha aibu tena, sio chombo cha kuadhibia watu, ni chombo cha ukombozi. Kwa hiyo kanisa linauona msalaba kuwa na pande mbili. Upande wa kwanza, upande wa mateso; upande wa pili, upande wa utukufu. Hiyo iko wazi, si ndio eh? Ehe. Kituo cha ngapi anasema Mimi pia na msalaba wangu, joto, baridi, njaa, sijui mwenzangu wa dash dash. Kituo cha pili, si ndio eh? Upande wa mateso, lakini upande mwingine utukufu. Mmenipata eh? Utukufu unafikiwa baada ya mateso na kifo, si vinginevyo. Kwa hiyo lazima tupitie mateso. Ndio maana unapotizama msalaba ni vyote viwili. Na hapo nawaonya tusifuate injili za mafanikio. Injili za mafanikio usifuate, unapotea. Nikisema injili za mafanikio mnanielewa? Pokea gari, napokea. We. Pokea nyumba, napokea. Kutoka wapi? Umefanya kazi? We have to sweat, we have to work, we have to sacrifice. Hakuna cha bwerere. Amina wapendwa, epukeni hizo injili za mafanikio. We mtumaini Mungu, fanya kazi, utafanikiwa. Nukta. Hakuna magumashi kwenye hiyo. We pokea tu, utapokea na vitu ambavyo vipokeleki. Okay. Pokea mchumba, napokea. Nashangaa. Unafikiri anakuja hivi hivyo kutoka hewani? Lazima utoke uongee na watu vizuri, uvae vizuri nini ili wakuone. Sasa unapokea hivi hivi tu hewani? No. Lazima usali, hayo magoti yashubuke, ulie na kufanya toba na kadhalika ili uchumba aje. Vinginevyo unadanganywa. Pande zote mbili ni muhimu na za lazima kwa wokovu, yaani mateso na utukufu. Na by the way, hatupaswi kukwepa mateso na hatutafuti nini? Mateso yanakuja kwa sababu ya uamuzi wetu wa kumfuata Kristo. Kwa hiyo yapo. Wala usiende kusema pale barabara, jamani mnitese, mnitese. Watakutesa kweli. Hayo mateso yanakuja kwa sababu ya maamuzi yako, uadilifu wako, uchamungu wako. Mateso yatakuja. Ila uyapokee sasa kwa imani. Pigia mstari, kupokea kwa imani. Na majaribu yapo. Okay. Kwa kweli, kwa ukweli huu, kanisa linawahimiza waamini wote kuvumilia mateso na magumu ya wapatayo katika kumfuata Kristo ili kuufikia utukufu aliofikia yeye. So tunapomtazama Kristo msalabani, jaribu kufikiria, na mimi nitafika hapo? Lazima ufike na lazima upitie hapo. Lazima ugongelewe kwenye msalaba, lazima. Of course hautakuwa kama Yesu hivyo, lakini kuna namna zake. Nikisema hivyo mnanielewa eh? Kuna namna zake. Kwa hiyo kubali. Ndio maana kuna wakati mwingine utashutumiwa, utalaumiwa, kubali. Ukae kimya wakati mwingine, hata kama jambo ni la uongo, ukae kimya. Si una opt for Christ? Lazima, si umekubali kumfuata Kristo, ukae kimya. Pagumu. Ndio maana mtu anayesema Ukristo ni rahisi, huyo hajaishi Ukristo. Ni mgumu. Hasa unapoongea juu ya msamaha. We, tuache tu. Kwa hiyo msalaba sasa tunauona ni nguvu na fahari ya maisha ya Kristo. Ni nguvu na fahari ya maisha ya Kikristo. Na ni alama ya kwanza ya ufuasi wa Kikristo. Na ndiyo maana tunabatiza kwa ishara ya msalaba. Tunaanza sala kwa ishara ya msalaba. Tunamaliza kwa ishara ya msalaba. Everything under the sign of cross. Msalaba katika historia. Tangu zamani wa Kristo wanaona nguvu ya pekee katika msalaba wa Kristo na wanaonesha heshima ya pekee sana tangu zamani. Mfalme Konstantino Mkuu au the Great, Constantine the Great, karne ya 4 hivi, aliona katika njozi ishara ya msalaba na aliambiwa katika ishara hiyo utashinda vita dhidi ya adui zako. Huyo ni mfalme huyo. Mfalme aliandika ishara ya msalaba katika ngao za askari wake wote na akakomesha kabisa madhulumu ya Wakristo tangu wakati huo, na msalaba ukatolewa sasa hadharani na Haukufichwa tena kama ilivyokuwa wakati wa madhulumu. Na alipoandika ishara ya msalaba kwenye ngao, walipoenda vitani walishinda. Hiyo ni historia tunasoma na ni kweli. Na sio wakati wa Konstantini tu, hata leo hii kwa ishara ya msalaba tunashinda. Natoa mfano mmoja hapo hapo, nichomekee hapo kabla sijasahau. Pengine mmeshausikia. Huko nani mahali fulani sipataji ni kulikuwa kuna mke na mume. Sasa mume alikuwa anaenda kusali mahali fulani kwa siri. Sasa mke wake anamwambia, wewe baba fulani, unaenda huko, unaenda wapi kusali? Mbona Jumapili hatuendi? Ah, wewe nenda tu, mimi na siku moja nitakupeleka. Mama anaenda Katoliki, baba anaenda anakojua. Kumbe anaenda kusali kwenye makanisa ya kishetani. Mama hakuwa anajua. Siku zimeenda zimeenda, imefika siku akamwambia, okay, leo jiandae. Jiparue vizuri unavyojiparua, jiandae, nimechisha kama unavyochisha juu mpaka chini. So unajua kina mama anapanga nguo mezani hivi au kitandani, anapanga hii hapa, hii hapa mpaka chini. Mpaka saa anamechisha. Anamechisha ikome inaenda safi. Kamwambia jiandae, leo tunaenda. Mama akajiandaa akijua anaenda mahali pazuri. Basi sijui ni kitu gani kilichomwambia mama yule afunge nywele zake, afunge hivi. Nani amefunga nywele hizi? Kama hizo pia sawa, ajapokuwa ameweka ambazo sio za kwake. Amevaa ambazo sio za kwake. Basi amefunga kwa mfano kama dada alivyofunga hivi, lakini nyuma huku akaweka msalaba, kama msalaba kadogo. Kama haka, kama msalaba kadogo. Basi ametoka vizuri, ingia kwenye gari, wamefika. Kuna mageti manne ili ufike kituo cha mwisho. Ingia geti la kwanza ukaguze, geti la pili, geti la tatu. Geti la nne anapofika yule bwana anaulizwa, huyu nani? Ambia huyu mke wangu. Akaulizwa, umetuletea nani? Umetuletea? Na anasema huyu ni mke wangu. Asema hapana. Na unapofika geti la nne unakuwa sasa mubashara, unakuwa na suti ya damu. Mnanielewa? Bado hujaelewa? Na suti ya damu, suti ya Adamu na Eva kabla hawajakosa. Mmenielewa? Kama hujanielewa njoo inbox tutaelezana huko. Okay, sasa wameshakuwa na suti ya Adamu, baba anadai, anaambiwa huyu ni nani? Anasema ni mke wangu. Anasema a, ondoka, ondoka. Alikatazwa kabisa kuingia. Baba akakasirika, kuna nini kwa mke wangu? Wakageuza wakavaa nguo zao, huyo wakarudi. Kufika nyumbani mama akamwambia, aha, yani wewe baba fulani ulitaka kunitoa. Na siku hiyo ilikuwa atolewe sadaka mama yule. Atolewe nini? Sadaka. Akamwambia baba fulani, kumbe ndiko unakoenda. Sasa ngoja nikwambie. Unajua nini kilichonizuia nisitolewe sadaka? Akatoa ule msalaba. Akaambia huyu hapa. Huyu hapa. Baba alitetemeka aseme nini? Story ikaishia hapo. Unajua nini kilichoendelea? Baba yule alibadilika. Nguvu ya msalaba. Ni huyo roho aliyemwambia weka msalaba huku. Asingeweka sadaka. Okay. Bado na ziko nyingi tu, hiyo ni moja tu, ziko nyingi. Ziko nyingi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo msalaba ni nguvu, ni nguvu, ni ushindi. Lakini tunaitwa kuwa na fahari kama tutakavyoimba kwenye wimbo wa kwanza wa kesho, nisione fahari juu ya kitu kingine chochote isipokuwa msalaba wa Bwana wetu. Galatia sura ya 6, nafikiri sura ya 6 ya 14. Nisione fahari juu ya kitu kingine chochote isipokuwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo Mkristo mwenzangu, muamini mwenzangu, vaa msalaba ukiamini ya kwamba umembeba mkombozi na ana nguvu kwenye maisha yako. Amini sasa, usivae tu kama pambo. Vaa kama nguvu ya Mungu, kama Paulo anavyotufundisha barua ya kwanza kwa Korinto sura ya kwanza aya 18, 19, 20 nenda mpaka 25. Amina? Ndio hicho. Kwa hiyo msalaba sasa unaona imebadilika. Kwa hiyo Konstantini alishinda kwa ishara ya nini? Ya msalaba. Wakati wa vita Kuikomboa nchi takatifu toka kwa wavamizi. Msalaba ulikuwa daima mbele ya vita hivyo, vikaitwa vita vya msalaba. Sasa hiyo ni historia. Crusade, Holy War. Okay, mawazo hayo yanatusaidia kuona jinsi msalaba ulivyo na nguvu na jinsi ulivyoheshimika tangu karne za 3, 4, 5, 6 mpaka karne hii ya 21 tulionayo. Alafu sasa leo hii wanaibuka watu wanakwambia wanakejeli juu ya msalaba, wakati tumetembea nayo karne zote hizo na tunaona matokeo ya msalaba kwenye maisha yetu. Alafu wewe unakuja kukubali kirahisi ambaye ni kweli tunaabudu. We hujui, hujui, hujui. Okay, siku hizi msalaba umebaki kuwa alama ya wazi ya Ukristo wetu. Ni alama wazi ya Ukristo wetu, na ndio maana katika sala zetu na ibada tunatumia ishara ya msalaba. Tunaweka msalaba majumbani mwetu, kwenye maofisi tunavaa, kwenye magari tunatundika. Kama huna imani nayo, kwa nini umeweka nyumbani? Kwa nini unatembea nao? Kwa nini unashikilia mkononi? Ukiugua, kwa nini unaungangania msalaba mkononi? Kama huna imani nao, kama sio kitu kwako, kwa nini unashika? Ila usishike kama hirizi fulani. Shika kwa sababu ndani mwake kuna nguvu ya Kristo mwenyewe. Hatari ni hii, tunaweza kuwa na msalaba, kuvaa na kufanya ishara ya msalaba kwa mazoea bila kutafakari maana, wajibu na nguvu iliyojificha katika msalaba ni mkubwa. Na ndio maana wito wangu ni huu sasa, tunapoenda kuadhimisha fumbo kuu la Pasaka, fanya ishara ya msalaba kwa kumaanisha. Unajua ni sala kwa yenyewe, ni sala. Ukisema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina, ni utatu, ni sala kubwa. Ndio maana mtu aliyepagawa hawezi kuongea hicho, hawezi kusali hicho. Anataja majina makubwa, anataja nguvu ya Utatu Mtakatifu, hawezi. Hawezi. Tusifanye ishara ya msalaba kwa mazoea. Unamtaja Mungu Baba, unamtaja Mungu Mwana, unamtaja Mungu Roho Mtakatifu. Ni sala. Hata ukifanya hivyo tu kwa kumaanisha, nenda lala. Sababu tayari umeshajiunganisha na Utatu Mtakatifu, lakini tunaongeza mengine ili kujipa nguvu zaidi. Amina. Okay. Muhimu ni kusali ukiwepo. Acha kufanya ishara ya msalaba ukiwa unaangalia pembeni na kulia na kushoto, au unaua mbu. Kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Hata hujamaliza Roho Mtakatifu, kwa jina la Baba na Mtakatifu, amina. Amna. Au akina mama mnaponyonyesha kwa jina la Baba, basi mwanangu, basi na hujamalizia, na akikaa kima ndo unamalizia amina. Hayo ni mazoea. Hakika nguvu ya msalaba inatakiwa iwanufaishe waamini wote, kila mwamini, kwa sababu ya kile ambacho tunakisoma Injili ya Yohane sura ya 3 aya 16. Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae, endelea, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo ninapotazama msalaba naona mapendo ya Mungu kwangu, sio kwako, kwangu. Kila mmoja ajisemee kwangu, kwangu. Naona mapendo ya Mungu kwangu, kwa sababu mimi ni wa pekee kwa Mungu. Ukiondoa hiyo kwangu ukapeleka kwa wengine, unajiondoa wewe. Lakini ona huo upendo wa Mungu per se kwako. Na kwa sababu hiyo uheshimu msalaba mtakatifu na uheshimu mafumbo makuu yaliyotokana na msalaba, mateso, kifo. Si Yesu aliteswa kwa njia ya msalaba? Si alikufa msalabani? Ndio. Na matokeo yake yakawa nini? Ufufuko. Tuko pamoja wapendwa? Maandiko matakatifu na msalaba. Kuna pointi kadhaa hapa. Msalaba wakati fulani ulionekana ni kikwazo kwa wengi. Ukisoma barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza ya 18 anasema hivi: Basi sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi, bali kwa waitwao ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kumbe Paulo anatufundisha sasa, wapo watu wanaoamini juu ya nguvu ya msalaba kwamba ni nguvu ya nani? Ya Mungu. La zaidi ya kwamba ni nguvu ya Mungu, ni hekima ya Mungu. Sasa naomba nisemee hapo hekima ya Mungu. Utajiuliza kwa nini Mungu alichagua njia ya msalaba, njia ya mateso kwa ajili ya ukombozi wetu. Mungu alishaandaa mazingira tangu Agano la Kale. Na nipite maeneo machache tu. Ukisoma habari za Ibrahimu na sadaka aliyotaka kuitoa, Mungu alimwambia nitolee, nitoe, nipe sadaka mwanao wa pekee ambaye alikuwa nani? Isaka. Tunaisoma wapi hiyo? Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 22. Mungu akubariki, umepata sura ya 22, ni kweli kabisa. Mungu akubariki, unajua Biblia. Sasa Ibrahimu alipoambiwa na Mungu hakubisha, akatengeneza madhabahu ya kutolea nini? Sadaka. Akakusanya kuni huko na nini, madhabahu imewekwa vizuri, lakini mwanakondoo wa kutoa sadaka hayupo. Lakini yeye mtoto anapoona baba anaandaa na mtoto anabeba kuni huko na nini, mwisho anamuuliza baba, baba, tunabeba kuni, madhabahu iko tayari, mwanakondoo yuko wapi? Baba alisikitika sana. Nafikiri alijisemea, ungejua ni wewe usingeuliza hilo swali. Ungejua ni wewe dogo usingeuliza hilo swali. Mungu alipoona sasa Ibrahimu yuko serious, ana imani na Mungu, anamchukua mwanawe anamlaza juu ya madhabahu, anataka kumchinja. Mungu akasema basi. Lile lilikuwa ni ashirio la Yesu kufa wapi? Msalabani. Niulize kwa nini? Ile madhabahu ndio msalaba. Zile kuni, zile miti ile ndio msalaba. Madhabahu ile ni Kristo mwenyewe. Sadaka ni Kristo mwenyewe. Tutaiona huko. Inaingia akilini? Inaingia akilini? Lakini usipotafakari hivyo unakuja kuibukia huko mbele hutaelewa. Sasa hao watu wanaokuchanje, wanaokupa changamoto, waambie wasome vizuri Biblia, waanze na Agano la Kale, wasibaki Agano Jipya. Tuko pamoja? Lakini nimekuja mbele, ngoja nirudi nyuma zaidi, kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Kwani Adamu na Eva walidanganywa na Ibilisi wapi? Shambani, mjini, kwenye guest house au wapi? Kwenye mti. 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 Nyoka alijitokeza hapo. Of course ni hayo masimulizi yanasema hivyo. Tuko pamoja? Hekima ya Mungu sasa, mti ule ule ambao Adamu na Eva walianguka, huo huo wakomboe. Agano Jipya, mti wa msalaba. Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake, si ndio? Huo wokovu wa dunia ni nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo alimwangusha yule adui ya kale pale pale ambapo aliwaangusha wazazi wetu wa kwanza. Ukija kosa kitabu cha Ufunuo sura ya 10 aya sura ya 12 aya 10, 11, 12. Maana yule mshtaki wa ndugu zenu aliyewaangusha mchana na usiku ametupwa chini. Msalaba ulipoinuliwa aliangushwa chini. Hiyo ndio hekima ya Mungu. Kwa nini alichagua msalaba? Ni chombo dhaifu. Na kwa sababu pia Yesu alifanywa dhaifu, alifanywa laana. Tuko pamoja wapendwa? Ona jinsi Mungu anavyotupenda. Anatumia vitu ambavyo, kwa hiyo wale wenye hekima tu ndio watakaoweza kubaini hayo, wamsujudie Yesu. Asante Yesu, ulikufa kwenye chombo dhaifu ili mimi nionekane na nguvu. Tuko pamoja? Sasa mtu anapodharau haelewi. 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 Kana kwamba itoshi, tuende kwenye mfano wa tatu, nyoka wa shaba. Kitabu cha Hesabu sura ya 10, sura ya 21.
Wale watu walivyomnung'unikia Mungu wakaumwa, wakaumwa, wakaumwa. Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba. Tundike wapi? Sio mweke tambarare, au mweke mjini, mweke juu ya mti ili wakiangalia waone. Walipomwangalia nyoka walikufa, walipona? Nini kiliwaponyesha, yule nyoka au Mungu? Mungu aliyeagiza ile nyoka atengenezwe. Kwa hiyo Mungu alionekana katika ile nyoka. Hiyo ilikuwa ni andalio pia la Yesu kuinuliwa wapi? Na ukimwangalia Yesu unapona au unazidi kuugua? Sasa ilikuwa ni andalio la Yesu kuinuliwa. Na akasema sasa nitakapoinuliwa juu nitawavuta wote kwangu. Juu wapi? Msalabani. Kwenye mti wa msalaba. Sasa unababaishwa na maneno ya watu, unapokea hivi hivi tu. Naomba uwe strong. Beba hayo maneno, tembea nayo. Tembea kifua mbele, msalaba ni nguvu ya Mungu, ni hekima ya Mungu. Amina. Hizo zinakutosha za Agano la Kale. Okay. Sasa na ndio maana Yesu katika Injili ya Yohane sura ya 3 anarudia, kama vile Musa alivyomuinua ile nyoka kule jangwani, ndivyo mwana wa Adamu atakavyoinuliwa juu. Sura ya 3. Kwa hiyo haikuwa ujinga. Na ngoja nikuambie sasa, narukia kitu kingine kuhusu shutuma kwamba tunaabudu sanamu nini. Kama tunaabudu sanamu tusitengeneze kitu na nini? Kwa nini Mungu amwambia Musa tengeneza nyoka wa shaba? Anajikiuka mwenyewe. Kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya 20 kuna maneno ambayo watu hawataki kukazia, usivisujudie wala kuviabudu. Hayo maneno hawataki kukazia. Enewe tuache, maana hilo swali ni kubwa kuhusiana na kuabudu sanamu na misalaba na picha tulizonazo katika Katoliki. Naomba mwambieni paroko atafute kipindi wafundisheni jambo hilo. Kwa nini kanisa halibweteki juu ya mambo hayo? Ni kwa sababu kwenye maandiko iko wazi pia. Nikija kwenye mfano wa karne hii ya 20, wakati Yesu anamtokea Sister Faustina, Mtakatifu Faustina, akamwambia chora picha hii unavyoiona. Ilikuwa ni picha ya nani? Ya Yesu. Ni Yesu anamwagiza achore. Kama nimekatazwa, kwa nini Yesu anasema tena ichore? Anajipinga. Tutumie reasoning. Amina. Kwa hiyo tembea kifua mbele, hatujakosea mahali. Mwalimu, kanisa ni mama na mwalimu, anafundisha kwa vichokoo, anafundisha kwa mifano mbalimbali ili watu wake waelewe. Ndio kanisa Katoliki, ni mama na mwalimu, mater et magistra. Kwa hilo ndio kanisa Katoliki. Kwa hiyo tembea kifua mbele. Okay. Nimerukia huko mbele lakini basi sio mbaya. Petro alishtuka sana na kukataa Yesu alipotangaza mateso na kifo chake. Maana yake ni kama Petro alikuwa mno kwenye ubinadamu. Akamwambia hasha Bwana, hakuna mtu atakayegusa. Na ndio maana kila mara alikuwa na upanga ili kuwa standby. Ni kama alikuwa bouncer wa Yesu. Lakini Yesu ni kama Yesu alimuona mwana asema wewe Petro, wewe you are so weak. Yaani you are so weak, kwa hiyo wewe kaa kimya tu. Huyawazi ya Mungu. Ndio maana akamwambia rudi nyuma shetani. Shetani maana yake hapo kizuizi, kizuio. Sasa kuna watu wanakuja na hoja, wanaweka hoja hivi. Aha, ehe, Wakatoliki kanisa lenu limejengwa juu ya Petro kama mtume, na Yesu alimwambia rudi nyuma yangu shetani. Kwa hiyo kanisa limejengwa juu ya shetani. Reasoning ya wapi hiyo? Hajui maana shetani maana yake nini hapo. Ni kizuizi, kizuio, kishawishi ndio maana yake. Halo, tuko pamoja? Usije ukakubali hoja hivi hivi tu. Alafu ukasema ngoja nihamie kwenu, ndio unaenda kwenye ushetani hasa sasa. Okay. Tunasoma Mathayo sura ya 16 ya 21. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake na ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Sasa Yesu anapoongea juu ya hali hiyo, wengine wanaongea juu ya position. Mama yake, mama kina Yohane na Yakobo anamwambia Yesu, huyu atakuwa upande wako wa kulia na huyu wa kushoto. Anasema mama, sio kazi yangu. Yeye anawaza juu ya mateso au anawaza position, authority, madam. Mwanadamu huyu ni wa ajabu kweli.
Hataki mateso, hataki mahangaiko. Anakushangaa. Na ndio maana Yesu alimshangaa Petro, Yesu kwamba inakuwaje wewe unaongea juu ya mateso wakati sisi tunataka kuenjoy maisha hapa. Anambia Bwana haiwezekani, wewe ni Masihi. Anambia umasihi wangu tofauti. Hakuelewa Petro. Na ndio maana aliweza kuchukua upanga akamkata kisikio yule jamaa. Mathayo 17:22 anasema, nao walipokuwa wakikaa Galilaya, Yesu aliwaambia, mwana wa Adamu atakwenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua, na siku ya tatu atafufuka. Wakasikitika sana. Kumbe hawakujua ni ulikuwa mpango wa Mungu. Kwa hiyo hayo lazima yangefanyika. Tena kutoka Agano la Kale ilishasemwa. Wakati tumesikia wiki iliyopita na wiki iliyopita tulikuwa tunasoma somo la kwanza nabii Yeremia. Wakati wanamfuata Yeremia wakasema tutamkatilia mbali mtu mwenye haki na nini. Alikuwa anazungumzia juu ya habari za Yesu kwamba watampinga, watampiga mtu mwenye haki. Mathayo 26:31, ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Ilikuwa lazima Yesu apite, na ndio maana alipofikia kwenye kipeo cha hali ya juu cha ubinadamu ulipotaka kuingia sana, akasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Actually Mungu hakumwacha, alikuwa naye. Lakini unapoona ule ubinadamu ule, yes, aliona ile mateso yale yalikuwa makali, na hakuna mtu ambaye ameshateswa namna hiyo kama Yesu. Hakuna. Hakuna, hatuna huo uvumilivu. Hakuna huo uvumilivu. Okay, tuangalie tena juu ya fumbo la msalaba. Yesu alikubali kusulibiwa ili atimize mapenzi ya Baba wa mbinguni. Mathayo 16:21. Lakini hawakumwelewa. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanamtazama Yesu kwa namna tofauti. Baada ya Pentekoste, mitume walianza kuhubiri umuhimu wa mateso, kifo na ufufuko wa Kristo, kifo chake msalabani katika mpango wa Mungu. Sasa ndio wameelewa. Lakini si kabla ya hapo. Mkumbuke Yesu baada ya Alhamisi Kuu hakujificha tena, si ndio eh? Na ndio maana alipokamatwa hakutoroka kama ilivyokuwa kawaida yake, hakupita katikati yao, akabaki akamatwe. Hicho kitu kilimchanganya Yuda. Yuda alichanganyikwa na hiyo. Alifikiri baada ya kupokea vipande 30 vya fedha, alijua tu yeye angeenda zake na fedha zake, Yesu angepita katikati. Kwa hiyo shauri yao, nyie hamkumkamata, lakini mimi niwakabidhi. Kumbe aliwakabidhi, Yesu hakuondoka. Akasema he, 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 he. Imekuwaje? Hakupata majibu na hakukumbuka kurudi kuomba msamaha, akaenda kujinyonga. Msifu Yesu Kristo. Matendo ya Mitume sura ya 2 ya 23 anasema, mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua. Kumbe ilikuwa ni mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 4 ya 10, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina la mtu huyo anasimama ali mtu mzima. Kwa jina la mtu huyo, huyu ambaye ameponywa anasimama kwa jina lake. Maana huyu mtu aliponywa kwa jina la yule ambaye mlifanya nini? Mlimsulubisha. Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 4 aya 12, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa nalo. Tunaokolewa kwa jina la Yesu. Na kuna kipindi kingine ni somo hilo juu ya jina takatifu la Yesu, ni somo kubwa pia. Lakini elewa pia kwamba hakuna jina jingine lililo kuu linalotupasa kuokolewa nalo Kadiri sasa ya maandiko, isipokuwa jina la nani? La Yesu. Zile nguvu zake za ufufuko ziliendelea kufanya kazi baada ya kufufuka na kupaa mbinguni na kumtuma Roho Mtakatifu. Zile nguvu tunazo mpaka leo hii, na kila mbatizwa amepewa hiyo nguvu. Ni wewe tu hutumii kwa sababu ya kutoamini kwako na mashaka ulionayo. Ndio maana ukisema kwa jina la Yesu au Yesu niokoe, kuna kitu kinafanyika, japokuwa kwenye macho yako ya nyama hukioni. Msifu Yesu Kristo. Tuko pamoja wapendwa wa Mungu? Na kuaminisha kwamba kwa jina la Yesu, kwenye jina la Yesu kuna nguvu za ufufuko. Ndio maana jana kwenye Ekaristi tulizosema mbele ya Yesu Ekaristi hatumwabudu Yesu aliye kaburini, ni Yesu aliyefufuka, yuko mzima na jina lake ni hai. Ndio maana ukimtamka linamaanisha. Amina. Amina wapendwa. Matendo ya Mitume sura ya 13 aya 29. Hata walipokwisha kumaliza yote yaliyoandikwa, wakamteremsha katika mti, wakamweka kaburini. Nani huyo? Yesu Kristo. Ndio hapo tunasema katika roho yangu Bwana zika dhambi na ubaya wa moyo, Yesu tuwe wa Kristo kweli. Malizia. Maana yake hapo Yesu ameonesha mapendo, anazikwa kwa ajili yangu. Sasa hapo tunasema Yesu, na mimi nizike ubaya wangu pamoja nawe, siku utakapofufuka nifufuke pamoja nawe. Ndio fumbo. Laiti tungekuwa tunaenda kwa kweli hizi, tungekuwa tofauti sana. Usingetishiwa na mambo madogo madogo, usingetishiwa na chochote kinachotokeza mbele yako kama kikwazo kwenye maisha yako, kwa sababu zipo kweli ambazo zinakuondoa kwenye hali hiyo. Zipo hizo kweli. Naomba shughulikia kweli zilizoko kwenye maandiko, usimame nazo kwenye maombi. Amina. Ndio uwe tajiri wa maombi. Wakatoliki tuko matajiri, lakini hatujishughulishi, tunabaki hivi hivi tu. Toka nenda nenda, tunga sala nyingine. Amina. Nenda nenda, lakini usije ukatunge vitu vya ajabu. Mtu anakusikia usali sema huyu anasali kitu gani? Sana sana ili uwe salama, mwambie Roho Mtakatifu akufundishe. Hapo utakuwa salama. Roho Mtakatifu akufundishe.